Juma Abdul Mnyamani, nahodha msaidizi wa klabu ya soka ya Young Africans, amekiri na hii inafananishwa na kama ile ya David Molinga Falcao. Kwa hiyo ni kama amefuata nyayo sasa na yeye Juma Abdul kuhusiana na hili. Sasa ni kipi ambacho kimezungumzwa ama kinatajwa kuhusiana na Juma Abdul Mnyamani, beki kitasa, lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao wana kiwango sasa hivi kutokea ndani ya klabu ya soka ya Young Africans, lakini pia ndiye nahodha msaidizi wa wanandinga hao ama wanajangwani hao. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi na ukaribu zaidi. Jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo unaruhusiwa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Sina shaka Mwenyezi Mungu ni mwema sana na uko poa kama ambavyo mimi ameweza kunibariki, niko poa na buheri wa afya njema kabisa. Sasa tutue mtaa Twiga na Jangwani, kama tayari tumeshakwesha kwenda sawa kwa kufuatilia taarifa zetu mbalimbali, na huu ni mwendelezo wa taarifa nyingi ambazo zinaendelea kunifikia kwa wakati. Basi hatupoi, tunahakikisha kwamba tunakufikishia ama tunakusogezea na wewe uweze kufahamu kila ambacho kinaendelea kwa sasa. Juma Abdul Mnyamani miongoni mwa mabeki wazuri sana kutokea kwenye klabu ya soka ya Young Africans, lakini pia ndiye nahodha msaidizi wa wanajangwani. Sasa hivi anatajwa ama ameanza na yeye kuzungumziwa kwa namna tofauti tofauti ambayo inamfanya watu waweze kumzungumzia ama aweze kuzungumziwa. Wakati David Molinga Falcao amesajiliwa ama alivyotua hapa nyumbani nchini Tanzania, ilikuwa ni habari ama ilikuwa ni story kubwa sana kuhusiana na David Molinga na baadhi ya wachambuzi, lakini pia watu tofauti tofauti ambao walionekana kuto kuridhishwa na kusajiliwa kwa mchezaji huyo kwa kile ambacho walikuwa wakitaja kwamba hakuwa na kiwango, lakini pia tatizo ambalo lilikuwa linamfanya aonekane hivyo ni uzito alio nao na kushindwa kuweza kucheza mpira anapokuwa uwanjani. Na kipindi hicho ama wakati huo ambako Molinga amesajiliwa, Mwinyi Zahera alisema kwamba atahakikisha kwamba anaandaa program za tofauti kwa wachezaji wake mbalimbali, ikiwa ni kuhakikisha ama lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji hao baadhi yao akiwemo David Molinga Falcao anapungua uzito ili kuweza kuwa na kasi kidogo anapokuwa yupo uwanjani. Kwa hiyo iliweza kuandaliwa programu hiyo maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kumrudisha ama kupunguza baadhi ya kilo ambazo zilikuwa hapo kwa David Molinga. Na aliwahi kuzungumza kocha wakati huyo Mwinyi Zahera na kusema kwamba kilichomfanya Falcao kuweza kuongezeka kilo ni kwa sababu alikuwa ameacha kucheza mpira kwa ligi ya kule ilikuwa imesimama kwa wakati ambao David Molinga alikuwa anasajiliwa na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo alikuwa amerelax, kwa maana kwamba alikuwa amepumzika, hakuwa anafanya mazoezi. Kwa hiyo wakati amesajiliwa na kikosi cha Young Africans, alionekana sasa ni mtu mpya ama ni mchezaji ambaye ameingia upya, anahitaji kuweza kufanya mazoezi ili kuweza kujenga mwili ama mwili ukae kimazoezi na kuweza kupambana. Sasa pengine nilivyoanza mtu angefikiria labda anazungumza jambo gani. Nachokizungumza ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiri Juma Abdul, namzungumzia Mnyamani, lakini pia ameingia kwenye headlines kwa maana ya kwamba ni mtu sasa ambaye anazungumziwa, na hii imekuja siku chache baada ya kuweza kushuhudiwa kwenye michezo kadhaa ambayo Juma Abdul aliweza kupata nafasi ya kuweza kupenya kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans na Kuweza kuonyesha kiwango bora zaidi, huku mashabiki na wapenzi wa timu hiyo wakikubali kile ambacho ameendelea kukifanya Juma Abdul, lakini pia ikampa nafasi ya yeye kuweza kupenya na kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Bara. Naizungumzia Kilimanjaro Stars ambayo iko inashiriki mashindano ya CECAFA Challenge ambayo yanafanyika pale nchini Uganda. Juma Abdul ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepata nafasi ya kuweza kuitwa kwenye kikosi hicho na analitumikia taifa kwa sasa. Sasa beki huyo wa kulia namzungumzia Mnyamani ameweka wazi majeruhi ambayo yalimsababisha aweze kuongezeka kilo 12 na ndiyo ambayo yamemharibia na akashindwa kuweza kufanya vizuri ndani ya klabu yake ya Yanga na timu ya taifa. Lakini baada ya kurudishwa kwenye kikosi cha Tanzania Bara, aizungumzia Kilimanjaro Stars, amesisitiza kwamba gari ndiyo kwanza limewaka, lazima watamtaka. Mwenyewe anaendelea kusisitiza na anaamini kabisa kwamba kuitwa kwake ama kupata nafasi kwenye kikosi cha Kilimanjaro Stars, timu ya taifa ambayo ni ya Tanzania Bara, anaamini kabisa kwamba atakiwasha zaidi ama ataweza kurudia kwenye kiwango chake kama kawaida cha siku zote. Juma Abdul ambaye ameshawahi kutajwa miongoni mwa wachezaji ama mchezaji bora wa ligi kuu. Hii ilikuwa ni kwa msimu 2015 2016 kama ulikuwa umesahau, na wakati huo alikuwa akishindanishwa na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kutoka kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club pamoja na Shiza Ramadhani Kichuya. Wakati huo alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar ya pale mkoani Morogoro na akapotea jumla, na sasa hivi naweza kusema kwamba amerudishwa na timu ya taifa na kocha ambaye anasimamia kikosi cha Kilimanjaro Stars Tanzania Bara baada ya kupita miaka 4 bila ya Juma Abdul kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa. Amenukuliwa akisema hivi, namnukuu: "Kitu kikubwa ambacho nilipoteza kwenye soka ni kwa sababu ya maumivu. Nilikuwa kwenye majeruhi kwa kipindi kirefu. Niliporudi uzito mkubwa uliongezeka, hivyo ikawa changamoto kubwa kupambania nafasi na wenzangu ambao niliwakuta wako tayari." Mwisho wa kumnukuu Juma Abdul kwa hapo alipoishia. Beki huyo ambaye amesema kwamba kilo hizo ambazo aliongezeka 12 alipokuwa fiti alikuwa na kati ya kilo 64 mpaka 65, na aliporudi kutoka kwenye majeruhi alikuwa na kilo 76 ambazo kwa sasa amezikamua na kurudi kwenye hali yake ya zamani. Na mnukuu anasema hivi: "Majeraha na uzito ndiyo sababu kubwa iliyonipoteza mimi kwenye ramani ya soka, na baada ya kuligundua hilo, nilipolifanyia kazi nimerudi kwenye hali yangu," alisikika akizungumza Juma Abdul na kuendelea kusema hivi: "Ukiachana na changamoto hizo kwenye kazi, mimi najiamini ni mchezaji mzuri. Nachotakiwa ni kufanya mazoezi na kucheza kwa bidii ili niweze kuisaidia timu na mimi mwenyewe. Nashukuru mwalimu kuona uwezo wangu na kuniita kwenye kikosi chake. Upande wangu sitawaangusha na waahidi yeye pamoja na Watanzania wote ni mapambano na kuwapa raha wanayohitaji, kikubwa ushirikiano." Alizungumza hivyo Juma Abdul Mnyamani na Mwana Sport, gazeti hilo ambalo liweza kufanya mahojiano naye na kuweza kuweka wazi baadhi ya vitu ama baadhi ya mambo ambayo ameweza kuyasimulia, ikiwa ni kubwa ni kwamba uzito ndio ulikuwa ni tatizo ama ndo chanzo cha yeye kuweza kuporomoka kwa kiwango chake, lakini pia majeruhi ambayo alikuwa nayo wakati yuko nje kidogo, na sasa anaamini kabisa kwamba amerejea na atakuwa fiti zaidi kama zamani au kama ambavyo watu walizoea kuweza kumuona kwenye kiwango chake. Kwa hiyo hapa kidogo ni kama anafananishwa na David Molinga Falcao ambaye alikuwa anaonekana kuwa na tatizo la uzito ulio pitiliza ama uzito ambao ni kilo nyingi zaidi na kumfanya kuwa mzito anapokuwa uwanjani na hivyo kumfanya yeye kuweza kushindwa kucheza mpira kwa uhuru, kwa maana kuwa na uwepesi anapokuwa mchezoni. Kuna baadhi ya michezo ambayo unakuta labda wanakutana mchezo ambao ni wa kasi zaidi, kwa hiyo unapokuwa na mchezaji ambaye kidogo ana uzito ama ni mzito, inakuwa ina igharimu timu. Kwa hiyo ukizingatia pia kwa upande wa Juma Abdul ni miongoni mwa mabeki ambao wamekuwa wakipandisha mashambulizi, kwa hiyo hata ile kasi yake ilionekana kuweza kushuka, lakini mwenyewe amekiri kwamba ni kweli kabisa kwamba majeraha ni sehemu ambayo pia imeweza kusababisha yote hayo ama kumfanya yeye kuweza kupungua kwa kiwango, lakini pia kilo hizo ambazo zilikuwa zimeweza kuongezeka. Lakini kwa sasa gari limewaka na anaendelea kukamua ama anafanya mazoezi kwa nguvu na amerejea kwenye kilo zake ama kwenye hali yake ya siku zote kama ambavyo amekuwa. Na wakati huu ambavyo mimi nakuletea taarifa hii ni kwamba haya mahojiano yaliweza kufanyika siku chache zilizopita kabla ya Juma Abdul kuweza kujiunga na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania bara, naizungumzia Kilimanjaro Stars ambayo inashiriki michuano ya CECAFA Challenge kama ambavyo nimekuambia pale nchini Uganda. Na ni baada ya miaka 4 Juma Abdul ameweza kupata nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba kiwango chake kimeweza kurejea kama zamani ama kama ambavyo watu waliweza kumzoea Juma Abdul. Je, vipi kuhusiana na Juma Abdul? Na alianza kuonekana kwenye michezo ya mwisho mwisho ambayo Young Africans ilikuwa ikimalizia kwenye michuano ya CAF, kwa maana ya kwamba kombe la shirikisho pamoja na Champions League ambako walipata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye michuano hiyo. Kwenye michezo ya mwisho mwisho aliweza kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza baada ya mashabiki ama baada ya kuwa na demandi kubwa sana kwa upande wa mashabiki wakimtaka Juma Abdul kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza, na ilikuwa hivyo. Kwa hiyo tuzungumze hapa nafasi na umuhimu wa Juma Abdul kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, na vipi pale ambapo anakuwa anakosekana, pengo lake linazibika ama kuna mwingine ambaye anaweza kuziba kwa uzuri zaidi pengo la Juma Abdul, au ni vipi? Andika maoni yako hapa alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kama hujajiunga na Voice Kitaa TV ama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia, nikukumbushe ujiunge kwa kusubscribe. Lakini kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo na wewe ni mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, basi nikwambie asante na heshima kubwa sana kwako kwa kuendelea kuifuatilia na kuiamini Voice Kitaa TV. Wewe ni mtu muhimu sana na nakubali sana uwepo wako. Nikutakie wakati mwema. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema.